Umauti wa Diogo Jota, hadithi ya maumivu ya kumbukumbu. Kama tu wewe ni wa kwanza kufungua video hii, usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata video zetu mpya pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Dunia ya soka imetumbukia kwenye giza zito lisilo na tumaini. Mamilioni ya mashabiki, wachezaji na familia wameamshwa na taarifa mbaya kuliko zote. Taarifa ya kuondoka kwa ghafla kwa kijana ambaye ndoto zake zilitikisa ulimwengu, Diogo Jose Teixeira da Silva, au tuliyemzoea kumuita kwa upendo Diogo Jota, sasa si miongoni mwetu tena. Diogo Jota alikuwa zaidi ya mchezaji, alikuwa mfano wa uvumilivu, mtoto aliyekulia mitaa ya Porto akishikilia ndoto moja tu, kuona jina lake liking'ara kwenye viwanja vikubwa vya dunia. Na kweli ndoto hiyo iliishi kwa muda mfupi, lakini wa thamani isiyopimika. Kutoka Pacos de Ferreira hadi Atletico Madrid, kutoka Wolves hadi Liverpool na hatimaye jezi ya taifa lake Ureno. Kila hatua yake uwanjani ilikuwa hadithi ya matumaini kwa vijana waliotamani kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Lakini sasa viti viko vitupu, uwanja umenyamaza, mashabiki wakiwa wameshika nyuso zao kwa machozi yasiyokoma. Maisha yake yametamatika ghafla kama mshumaa uliozima na upepo wa usiku. Hakuna aliyekuwa tayari kumsindikiza leo. Hakuna aliyedhani giza hili lingeshuka mapema hivi. Leo tunamlilia Diogo Jota, si kama mchezaji tu, bali kama mtu aliyegusa nyoyo za watu wengi. Tabasamu lake, nidhamu yake na upendo wake kwa mchezo huu vitabaki mioyoni mwetu milele. Na huku tunatoa machozi haya mwisho, tukumbuke kitu kimoja: alituonyesha uzuri wa ndoto na uchungu wa safari fupi. Lala salama Diogo Jota, soka halitokuwa kama zamani bila wewe. Umeacha alama isiyofutika. Msimuliaji ni mimi Noel Lucas. Asante sana katika chaneli hii ya Michezo Kiganjani, lakini usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tukutane katika video zingine pia ambazo kila siku kila mara tunakuwa tunazi upload. Asanteni sana, muwe na nyakati njema.